Ambao wanamsifu katika roho na kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana ukija mahali hapa usisifu kinyonge. Msifu Mungu kwa kumaanisha. Kama una makofi yanayolia, piga makofi. Kama vigelegele, watu wana vigelegele hapa lakini wamevibania tu. Hawapigi hata vigelegele mpaka ambiwe na aliyeshika maiki, piga vigelegele. Ndio unasikia. Lakini wewe umebarikiwa kigelegele, piga vigelegele. Kwa sababu Mungu wetu anapenda sifa. Kwa sababu ukimsifu Mungu anakwenda kukuonekania kwenye maisha yako. Vifungo ulivyo navyo vinafunguka. Mateso, magonjwa. Lakini ukija hapa na magonjwa ukaja umenyong'onyea, umekaa. Jamani, wakati wa kumsifu Mungu huna tatizo lolote. Najua kuna hali fulani hairuhusu mtu kusimama au kurukaruka. Lakini wewe uko vizuri tu, umesikia kichwa kinagonga gonga. Unasema mimi nitakaa tu leo, siko vizuri. Lakini hicho ni kifungo. Unaweza ukatesti hata mwili kidogo. Bwana asifiwe, ukarukaruka mahali pale unashangaa, nilikuwa nasikia kichwa lakini kimepona. Kupitia kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 hadi 28. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 hadi 28. Nitasoma. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, tulikutana na kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, aliwapatia bwana zake faida kubwa kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri injili ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wao wa mji, wakawapeleka kwa mahakimu, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea mahakimu, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini walipokuwa karibu usiku, sasa maana yangu ya somo ipo katika sura hii ya 25. Lakini walipokuwa karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafula pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa mlango wa gereza umefunguliwa, alifuata upanga akataka kujizuru, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia kisa hiki ambacho Paulo na Sila walikuwa ni watumishi wa Mungu hao ambao walikuwa wanaitangaza habari za Yesu Kristo. Tazama hiyo, walipokuwa katika njiani wanaelekea katika sehemu ya kusali, wakakutana na kijakazi mmoja ambaye alikuwa na pepo, lile pepo la uaguzi. Kwa hiyo wakuu wao walikuwa wanajipatia faida kupitia yule mtu ambaye alikuwa anafanya yale mambo. Lakini yule kijakazi, yani tuseme lile pepo, likawa kila siku linapiga kelele. Linasema, tazama hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu na wanahubiri habari za wokovu. Lakini wao wakaona kwamba huyu mtu anafanya nini? Siku moja Paulo akaona kwamba huyu mtu sasa mbona imekuwa kama ni kelele. Hebu ngoja nigeuke na nimwangalie ni mtu wa namna gani. Alipomwendea akamwambia, kwa jina la Yesu hilo pepo likutoke. Lile pepo lilivyotoka kwa yule mtu, wale watu tumaini lao likatoka katika maisha yao, kwa sababu walikuwa wamemtegemea yule mtu kwa kufanya mambo yao, kupatia faida ya uaguzi aliyokuwa anaufanya. Kwa hiyo tukaona hicho kisa kikawa ni kikubwa kwa Paulo na Sila. Wakasema hawa watu wanachafua hali ya hewa, wanatangaza injili, wanatangaza vitu ambavyo sio desturi yetu, wanafanya vitu ambavyo sisi kikawaida hatufanyi hivyo. Imekuwaje sasa? Lakini hawaangalii hata ule muujiza wa yule mtu kutoka na lile pepo. Bwana asifiwe sana. Tunasoma Biblia inasema wakawakamata Paulo na Sila, wakawaweka mbele ya mkuu wao, akasema hawa watu lazima wasulubiwe. Wakapigwa na viboko kwa ajili ya Yesu, wakapigwa na viboko, wakateswa. Wakasema sasa we mkuu, we mlinzi, tunakupa hawa watu, tunaomba uwalinde, tunawatupa gerezani, walinde hawa watu wasitoke. Paulo na Sila, Biblia inasema walipokuwa katika lile gereza, na yule mlinzi akasema sasa kwa sababu mmenikabidhi, nitawapeleka chumba cha ndani ili isiwe rahisi wao kutoka. Lakini Paulo na Sila wakiwa kule ndani gerezani, huku wamefungwa miguu yao kwa mikatale, huku wanamsifu Mungu. Kwanza wakamwomba Mungu, akaingia kumsifu Mungu. Hapo ujue hamna drums, hamna gitaa, hamna mic kama ile, jamani simama ruka ruka. Watu wamepigwa. Mlinzi yuko pale anawalinda hawa watu wasitoke. Lakini wakasema sisi tuko na Yesu hapa, tutaingia kuomba na kumsifu katika roho na kweli. Najua Mungu wetu anapenda sifa. Ndio maana ninakwambia asubuhi ya leo, ukija mahali hapa njoo kumsifu Mungu. Mungu anaonekana katika sifa. Mungu anaonekana. Mungu anaenda kukuponya hata aliyogonjwa katika sifa. Bwana asifiwe. Wengine wanao magonjwa wanasema, mimi hili ni gonjwa langu, hata kurukaruka kwenye siwezagi. Mwingine hata kuitikia, kwa sababu siku hizi tunazo mic hapo. Yaani Bwana asifiwe, mtu akapiga kimya. Bwana asifiwe. Kaangalia. Bwana asifiwe. Kutana na wanaume hawa wawili wakiwa wamefungwa miguu, wakasema hata kama tumefungwa, lakini lazima tumsifu Mungu wetu, lazima tumuite Yesu mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe uko huru kabisa. Uko huru kabisa. Nakuja hapa. Najua kwa Mungu hamnaga bosi, kwamba wewe ni bosi kuliko Mungu, kwamba hutaki utoke jasho, cheza kibosi bosi. Sikusemi wewe bwana, ni neno la Mungu. Najua watu watasema sasa huyu imekuwaje? Ni neno la Mungu. Kati napita na ndaa nikasema na mimi pia ninajifunza kupitia hili neno. Kumbe imetupasa kumsifu Mungu katika roho na kweli. Nikaona kwamba hawa watu walikuwa kwenye mateso, lakini walisema pamoja na haya mateso nilionayo lazima nitamsifu Mungu. Tunaona kwamba wakiwa katika kumsifu Mungu, milango ya gereza ikafunguka. Ghafla kukatokea tetemeko kuu katika lile gereza. Mlinzi anashangaa ni kitu gani hiki kinatokea? Mbona sio kawaida? Sijafungua mimi mlango na nimepewa sharti ya kuwalinda hao wasitoke, lakini ninaona mlango uko wazi sasa. Na Biblia inasema wakati wanasifu mahali pale kuna wafungwa wengine wakawa wanawaangalia. Kama wewe unavyo watu wanakuangalia, wanafanya nini humu ndani yao? Kama hawana kazi ya kufanya.
Paulo na Sila wako pale wanapiga mapambio. Watu wengine, wafungwa wengine wanaangalia. Wanafanya nini? Sema lazima tumsifu Mungu. Wanaendelea kusifu, wakaona milango ya gereza lenyewe limejifunga lenyewe. Malaika ameshuka mahali pale. Bwana asifiwe sana. Mlinzi akashikwa na mashaka kwa sababu amepewa sharti kwamba lazima niwalinde, lakini anaona ghafla tu mlango umefunguka. Akachukua upanga anataka kujizuru. Paulo akasema, mzee usijizuru, sisi sote tuko hapa, wala usijizuru. Bwana asifiwe sana. Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda wale watu wanaomsifu katika roho na kweli. Ukija hapa kumsifu Mungu, amua kumsifu katika roho na kweli. Amua kumtukuza Mungu katika roho na kweli, na wala sio makelele. Najua watu wengine wanadhani tunapiga tu kelele. Hapana, hatupigi kelele mahali hapa. Tunamsifu Mungu aliye hai, Mungu anayetenda mambo makuu, Mungu anayeinua, Mungu anayeponya, Mungu anayeuisha nafsi za watu. Huyo ndiye tunayemsifu mahali hapa, huyo ndiye tunayemuinua. Haleluya! Kwa hiyo wewe kama umemjua Yesu, hebu msifu kwa kumaanisha, msifu kwa kumaanisha, wala usisubiri paka amsha amsha. Watu wanasubiri paka amsha amsha. Haya jamani, ni wakati wa kuruka ruka. Wakati huyo huyo Mungu ndiye ametutoa kwenye matatizo mengi. Hapa waimbaji wameimba hapa, wengine wanasema wamewatoa kwenye kuka, wengine wamewatoa kwenye vifungo mbalimbali. Mimi mwenyewe amenitoa huko kwenye uharibifu mkubwa wa shetani, kulala usiku wa manane, saa 8 ndio narudi nyumbani kulala. Mateso. Yesu akatutoa huko, akasema sasa ninakuleta katika nuru. Imekupasa unisifu, imekupasa uniombe. Bwana asifiwe sana. Zamiria ndani ya maisha yako kumsifu Mungu. Hata ukiwa nyumbani, hebu angalia ukuu wa Bwana. Mwambie Mungu, wewe ni muweza. Hata hivi nilivyo, wewe ni muweza. Hata shida hii ninayopitia, najua wewe ni muweza. Watu wengine wakipita kwenye matatizo, hata kumsifu Mungu wanaacha, wanaingia kwenye lawama. Anajaa na lawama, anza kulaumu hadi Mungu. Mungu unioni? Mungu anakuona. Wewe mwambie Mungu, wewe ni muweza. Nimelala na njaa leo, lakini nasema wewe Mungu ni muweza. Sijapata chochote leo, lakini wewe Mungu ni muweza. Kwa sababu mlango wako unaenda kufunguliwa. Sema Mungu ni muweza. Mungu ni muweza. Isiwe sababu ya kukata tamaa na kunyong'onyea. Unakuja hapo umenyong'onyea, hauumwi, lakini tupo. Jamani, tunaenda kusifu, tunaenda kuomba, umenyong'onyea mwenyewe. Usiwe wewe. Mungu wetu ni muweza. Mungu anaweza. Amekuacha upitie katika hilo ili akuimarishe katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ili uwe imara. Kwa hiyo usikae ukakaa kimya na kujaa manunguniko, hapana. Sema wewe Mungu ni muweza. Hata katika hili ninajua wewe Mungu ni muweza. Hata katika hili ninalopitia ninajua wewe Mungu ni muweza. Hata magonjwa haya ninayopitia ninajua wewe Mungu ni muweza. Bwana asifiwe sana. Tunamsoma mtumishi wa Mungu Ayubu, alipitia kwenye mateso na mahangaiko. Shetani akataka kumtumia mke wake kwamba wewe Ayubu, wewe hebu kufuru ufe. Japo sio rahisi. Nilijifunza kwenye mkesha wa mama hapa, nilikuja kwa bahati mbaya. Kuna neno likatoka likasema watu tunaombaga mapenzi ya Bwana yatimizwe. Hilo neno lile. Tunaombaga mapenzi ya Bwana yatimizwe, lakini mapenzi ya Bwana yakisema yatimizwe kwako. Aise. Kwa hiyo nikajifunza kitu pale. Kwa hiyo kumbe kusema mapenzi ya unajua Mungu. Aise, yaani katika ile njia unayofanya anaweza akakwambia huko usiende, nenda huko. Hayo ndio mapenzi ya Bwana. Mzee, Unakuta unaendesha pikipiki afu nakwambia leo usitoke kabisa. Na unatakiwa upeleke hesabu. Kaa kanisani hapa. Hayo ndio mapenzi ya Bwana. Na huko unawazo sasa, inakuwaje hapa sasa hesabu? Mapenzi ya Bwana, tunasema mapenzi ya Bwana yatimizwe. Bwana sifiwe, lakini sio somo langu. Kuna kitu tu nilikipata. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu ni muweza sana. Tunamwona mtumishi wa Ayubu akapita katika mateso. Ilikuwa ni kipimo cha maisha yake. Kila mmoja anapewa kipimo cha maisha yake. Inategemea na kiwango chako cha imani kikoje. Najua huwezi kupitia jaribu la Ayubu na katika imani kako hapa hivi. Unakufa mara moja. Imani yako jinsi inavyokuwa ndivyo jaribu lako linavyokuwa. Yaani imani yako kama ni kidogo, vijaribu vyako vidogo vidogo. Yaani hujasalimiwa tu na mama mchungaji, mchungaji hata hajanisalimia. Kajaribu hako kamekuja kwako, sababu ka imani si kadogo. Vinakuja vijaribu vidogo vidogo. Leo mchungaji hajanipigia simu. Siendi kanisa. Yaani vidogo vidogo. Kwa sababu ka imani kako kadogo. Ndio maana unahususa na vitu vidogo vidogo. Ndivyo vijaribu vyako, kwa sababu ka imani kako kadogo. Unapendwa tu ubembelezwe, jamani sasa twende kanisani ndugu yangu, si unajua ni wakati leo siku ya ibada, kwa nini hujaja? Lakini kutegemea na kaimani kako. Lakini yako kaimani ni kadogo sana. Hebu tamani kuwa na imani kuu, sio yani kakikwazo kadogo tu. Sasa likija kama la Ayubu inakuwaje? Chimba shimo ujifikie huko usionekane. Sema mbona hapa siwezi kabisa, sielewi elewi. Hapa haiwezekani. Bwana sifiwe sana. Ukipata jaribu kama la kina Paulo na Sila, watu walikuwa makomando, wakasema hakika sisi tunamtangaza Yesu hata katika vita hivi. Wakakamatwa, watu wanapigwa bakora. Nakuja hapa nakukamata. Kwa nini unaenda kanisani? Tandika. Nataka usiende kanisani, utasikia hivi ni kweli. Hii itakuwa kweli. Hata mimi akili yangu imenicheza. Bora tu nibaki. Nisiende tu kanisani. Wamekukuta unahubiri injili mtaani, wanakuzomea. Wewe sasa, kumbe nafanya kama sio kitu cha kweli. Mbona hawajakubali? Mbona hawajanipokea kwa amani? Bwana asifiwe. Wakina Paulo na Sila hawakuwapokea kwa amani. Wakasema hawa watu ni wa namna gani? Mbona wanachafua hali ya hewa? Mahali hapo watu wengi hawatupokei kwa amani, kwamba waone kwamba kitu hiki ni sahihi. Hapana, wanajenga chuki. Lakini Mungu wetu ni muweza. Wewe unafikiri bila Mungu si tungekuwepo hapa? Ha, usingekuwepo. Hata madhabahu hii isingekuwepo bila Mungu. Wewe unafikiri watu wanapenda tu usikia Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kazi zao zinaharibika mtaani hapa. Mapepo wenyewe yanakimbia huko. Kazi zao zinavurujika. Ilikuwa njia hii hapa ya kuondoka na kupana ungwa, lakini wamebadilisha, wanapitia kule. Na wakipitia huko, kama ni siku ya mkesha huko, wanakutana navyo huko huko. Wewe unafikiri ni jambo rahisi? Kwa sababu tunajua Mungu wetu ni mweza. Mungu wetu ametuita mahali hapa. Ndio maana tupo hata leo. Kwa hiyo unapokuja mahali hapa, wewe kama Paulo na Sila unasema ya kwamba hata katika mateso haya ninamwabudu Yesu, ninamtukuza Yesu, ninamwazimisha Yesu. Hata katika kukosa hili, ndiyo nilikuwa ninatarajia katika mwaka huu nitanunua kiwanja, lakini nimekosa. Niliweka na ahadi lakini si haijatimia. Sema bado Mungu utabaki kuwa Mungu, nitaendelea kukusifu, nitaendelea kukutukuza. Ndiyo mwaka huu nilitaka nipande viwango vya kimasomo, nikatoa hadi sadaka ya shukrani, haijatokea. Sema Mungu, wewe ni Mungu tu, hata katika yote utabaki kuwa Mungu. Nitaendelea kukusifu, nitaendelea kukutukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa. Mungu anaenda kukutokea. Mungu anapima imani yako ikoje. Najua kina Paulo na Sila wangesema jamani, sisi basi tunarudi upande wenu. Hata leo hii tusingehubiri hizi habari. Nafikiri tungezungumza sababu wangeshindwa. Kama sisi tunavyoshindwa, wewe unashindwa.
Ukiwa kwenye ile jaribu kidogo unashindwa. Kwa hiyo unakosa kitu cha kuja kumwambia mtu mwingine. Kwa sababu ukipita kwenye jaribu, ukishinda ndio ushuhuda. Ukija kesho lazima umwambie mwingine, Bwana hiki mimi nilipitia. Uwe na moyo mkuu, utashinda tu. Lakini tunakuwa washindwaji, hatushindi. Mungu analeta hilo jaribu, lakini anajua kabisa utatoka, lakini wewe unashindwa. Alikuwa anakutengenezea ushuhuda. Kama hivi leo tunavyoona ushuhuda mkuu namna hii wakina Paulo na Sila walivyokuwa na msifu Mungu. Unafikiri hizi habari tungezisoma leo kama wangeshindwa? Kwa hiyo walijipa moyo mkuu, japo walikuwa hawaoni kwamba wanawekwa gerezani, hawajui kwamba kitu gani kitatokea, lakini wakasema hata kama hatuwezi kuelewa huko mbele kitatokea nini, tuko gerezani sasa hivi, lakini tukiwa humu humu gerezani, hebu ona watu wamewekwa gerezani bado wamefungwa tena na miguu, yaani wasiweze hata kukimbia, wakae kwa kutulia hapo. Lakini wakiwa wamefungwa pamoja na zile kamba, wakasema hakika sisi tutaendelea kumsifu Mungu, hakika sisi tutaendelea kumuita Mungu tu, hata katika haya mateso. Tunajua tumeteswa, tumeonelewa vibaya na viboko tumetandikwa, lakini hatutaacha kumwambia Yesu ainuliwe, kumwambia Yesu utukuzwe, kumwambia Yesu anaweza. Ndio watu wanakucheka unaposema umeokoka, unaposema unamtukuza Yesu, watu wanakucheka, lakini waambie kwamba mimi ninamjua aliyeniokoa, huyo ndiye ninastahili kumsifu, huyo ndiye ninastahili kumtukuza, huyo ndiye ninayestahili kumwabudu siku ya leo, huyo ndiye ninastahili kumheshimu katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Hawa watu walimheshimu Mungu, wakasema Mungu wewe umetuita, hatuwezi kuwatii hawa, hata kama wanasema tunatangaza desturi sio ya kwao, sio namna yao, sio uendaji wao, lakini tunajua hii ndio njia ya kweli na uzima. Hatutakaa kimya, tutaendelea kukutangaza Yesu. Hata yule binti yule alivyokuwa na lile pepo, Paulo akasema hilo pepo likutoke. Pepo likamtoka saa ile ile, akawa yuko huru. Hawakuogopa, hawakuogopa chochote, kwa sababu walijua tunaye komando ambaye ni Yesu Kristo, anakwenda kututetea, anakwenda kuwatetea, anakwenda kuwavusha. Tazama, aliwavusha akiwa katika gereza. Yesu Kristo aliwavusha, aliwavusha Yesu. Viko visa vingi katika Biblia, tunaona watumishi wengi wa Mungu, Mungu aliyewavusha katika nyakati mbalimbali. Bwana aliwavusha. Bwana asifiwe sana. Tunamwona Musa akiambiwa na Mungu kwamba akawatoe wana wa Israeli. Walikuwa hawaelewi na kuaje, wamekuwa kule kwenye nchi ya utumwa kwa muda mrefu, wanatumikishwa, wanafanyishwa kazi kule. Musa akaambiwa na Bwana, imefika wakati kwenda kuokoa watoto wangu. Ilikuwa sio rahisi. Musa mwenyewe akubali, akasema Bwana, haiwezekani, itakuwaje? Lakini alisema itawezekana tu, jipe moyo, itawezekana. Alikuwa haoni matokeo kwamba itakuwaje. Kama wewe hivyo leo huoni matokeo katika maisha yako itakuwaje, lakini unamwamini Yesu, mlango unakwenda kutokea mbele, kwamba Yesu hajawahi kumwacha mtu, hajawahi kumwacha mtu katika maisha yake. Lazima atakuwa na wewe tu, lazima atakutokea katika maisha yako, katika hilo teso unalopitia. Imefika wakati umekata tamaa, umekata tamaa, umekata tamaa ya kumsifu Mungu, umekata tamaa ya kumwomba Mungu tena, umeona kana kwamba haiwezekani tena, mbona imekuwa ni mimi kila wakati. Lakini nataka nikwambie muujiza wako upo. Endelea kumuita Yesu. Yesu anakwenda kukuonekania, mlango utakwenda kufunguliwa katika maisha yako. Utaona mlango umefunguliwa, hakika utasema ya kwamba oh, imekuwaje hapa, mbona nimevuka, Mbona imekuwa hivi? Imekuwaje? Unaanza kushangaa mwenyewe, kama kina Paulo na Sila walishangaa wakasema hii imekuwaje? Lakini sisi tulikuwa tu tunaimba na kumwomba Mungu, tumeona lango la gereza limefunguliwa, imekuwaje? Mlinzi mwenyewe akawa anashangaa, anasema oh, imekuwaje hapa sasa? Mbona mlango umefunguliwa, nani kafungua? Akataka kuchukua upanga kwa kujizulu, lakini akamwambia kwamba usijizulu mzee, tuko mahali hapa. Oh, mwanaume ameshuka mahali hapa, kwamba ujue ya kwamba sisi ni watumishi, watumishi wa Mungu aliye hai, watumishi wa Mungu aliye hai. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai, wala usikate tamaa, wala usiumbishwe na mambo unayopitia, usiumbishwe na namna ya dunia hii, usiumbishwe na maneno ya watu kwamba wewe utabaki wa vile vile, kwamba wewe utaendelea, kwamba wewe utasimama, kwamba wewe ni wa hivyo hivyo tu, wewe ni wa kukataliwa. Hapana, mwambie mimi ninaye Yesu, anakwenda kunipeleka katika viwango vingine, ananipeleka katika viwango vingine. Mwambie kwamba ninaye Yesu anayekwenda kunipeleka katika viwango vingine. Ni sawa na kudharau leo, lakini kesho wataomba ushauri kwako. Ni sawa wanaona kwamba huna elimu, lakini kesho wataomba maarifa kwako. Ni sawa na kudharau leo kwamba umefeli, lakini kesho watakuheshimu tu. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, kwa sababu Yesu ndiye aliyekuita, aliyekuokoa, aliyekutoa kwenye giza lile. Lazima aonyeshe njia, lazima aonyeshe njia, lazima aonyeshe njia, lazima aonyeshe njia. Usikate tamaa, usikate tamaa kwa yale unayopitia leo, usikate tamaa kwa yale unayopitia, usikate tamaa. Simama na Bwana, simama na Bwana, simama na Bwana. Endelea viwango juu, ongeza viwango, ongeza viwango. Wakina Paulo na Sila waliongeza viwango, waliongeza viwango. Ndio walipita katika ugumu, lakini waliongeza viwango. Wakasema hatutalegeza kamba, lazima tuendelee mbele. Tunaendelea na viwango hivi hivi. Tunajua Bwana yupo, tunajua Mungu wetu yupo, tunajua Mfalme Yesu yupo. Anakwenda kuinua, anakwenda kutenda, anakwenda kutufanya kwa upya. Oh, Bwana anatenda, Mungu wa mbinguni anatenda. Usiangalie mazingira, ndio unaona mazingira sasa haiwezekani, lakini Bwana anakuambia ndugu yangu, hapa inawezekana. Jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu, inawezekana. Haya lazima upitie, haya lazima upitie, haya lazima upitie. Utasikia sauti inakwambia haya lazima upitie, haya lazima upitie, lakini ninakwambia oh, matokeo makubwa yako kwako mbele, matokeo makubwa yako kwako mbele, matokeo makubwa yako kwako mbele. Matokeo ya kanisa yapo mahali hapa, matokeo ya kanisa la Missio Dei, Missio Dei inainuliwa, Missio Dei inaongezwa katika viwango vingine. Hatukati tamaa, tunajua ya kwamba mahali hapa Mungu yupo, ametuita, hata tukati tamaa, tunaendelea kumuita, tunaendelea kumuita. Asubuhi tutamuita, mchana tutamuita, kila wakati tutamuita, tutakuja mahali hapa. Tunajua Bwana ana watu wengi, ana watu wengi, ana watu wengi, ana watu wengi. Mashariki na watu, magharibi na watu, oh, pande zote kuna watu. Tunajua Bwana anaenda kuwaleta, Bwana anaenda kuwaleta. Wala usitishike na maneno ya watu kwamba unaabudu pale kwa watu wawili. Ndugu yangu, matokeo yapo makubwa katika kanisa hili. Siku moja utashangaa, siku moja utashangaa watu wako mahali hapa wamejaa. Hata hivi tulivyo, Mungu wetu anajivunia sisi, Mungu wetu anajivunia sisi, anajivunia wewe kwa sababu uko mahali hapa, hujasikiliza maneno ya watu kwamba wanasemaje, kwamba wanasemaje, eti wanasemaje kupitia kanisa la mahali hapa. Tunajua tuko na Bwana, tuko na Bwana, tuko na Bwana, tuko na Bwana, uko na Bwana, uko na Bwana, usikate tamaa, uko na Bwana. Haya ni yanapita, haya ni yanapita, haya ni yanapita, yanapita, haya, haya yanapita, haya yanapita mpendwa, haya yanapita, yanapita. Mungu wetu ni mwaminifu kwa sababu tunaye, oh, tunaye. Kama unaye Yesu, kwa nini uwe na Mashaka kama Yesu yuko ndani mwako, kwa nini uwe na mashaka? Kwa nini uwe na mashaka? Kwa nini uwe na mashaka? Oh, mashaka ondoa, mashaka ondoa, ondoa mashaka, ondoa mashaka kwamba itakuwaje. Mwanaume Yesu, ondoa mashaka. Mwanaume Yesu yupo, mwanaume Yesu yupo, anainua, anainua wanyonge, anainua wanyonge, anainua wanyonge, anainua wanyonge. Wale waliokudharau watakuheshimu, wale waliokudharau, waliosema ya kwamba kwako haiwezekani, watasema imekuwaje? Mbona ameweza? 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 Imekuwaje? Mbona ameweza? Mpendwa, mng'ang'anie Yesu, mng'ang'anie Yesu, mng'ang'anie Yesu, mng'ang'anie Yesu. Kaa na Yesu, ishi na Yesu. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Ishi na Yesu katika maisha yako. Wakina Paulo na Sila walisema ya kwamba sisi hatutamwacha Yesu hata kama tupitie magumu, tupitie kudharauliwa, tupitie kupigwa na kuteswa, lakini hatutamwacha Yesu, tutaendelea kumng'ang'ania. Ndio wametuleta katika gereza hili, wametutupa katika chumba hiki cha ndani ili tusionekane, lakini huku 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 tuliko tunamuita Yesu, tunamuita mwanaume. Mwanaume Yesu anakwenda kutembea, anakwenda kujibu, anakwenda kutenda. Oh, wale watu wakashangaa, wakashangaa, imekuwaje? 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 Kama Nebukadneza alivyoshangaa kwa kina Danieli wakiwa katika tanuru la moto, wakasema, Nebukadneza akasema, imekuwaje hawa watu tuliwatupa wakiwa watatu, ninaona mtu mwingine wanne akiwa anatembea katika tanuru la moto, na hawa watu wakiwa salama, wakiwa salama. Ndugu yangu, nataka nikwambie usiogope katika lile pito unalopitia. Ninajua ya kwamba hilo litapita tu. Aliyoko na Yesu hawezi kuaibishwa. Ukiwa na Yesu, aibu kwako haipo, aibu kwako haipo, aibu kwako haipo, aibu kwako haipo. Tazama yule mfalme Nebukadneza akasema, muwatoe hawa watu, muwatoe hawa watu. Akawaita, akawaita, o Danieli, toka nje. Wakatoka wakiwa salama katika tanuru la moto lililochochewa mara saba. Wale watu ambao waliwasindikiza wakina Danieli, tazama ule moto ukawalamba wao, ukawaua pale pale. Lakini wanaume wakasema, kwa sababu sisi tuko na Mungu wetu, tuko na Mungu tunamjua, kwa sababu yeye ametuchagua, ametuweka hapa, tutaenda humo na tutatoka. Tazama, walitoka wakiwa salama, wakiwa salama. Mfalme akasema, Mungu huyu, Mungu huyu ni Mungu wa namna gani? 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 Hadi moto, hadi moto natii, hadi moto natii. Ni Mungu wa namna gani? Mungu huyu ndiye anayestahili kuabudiwa. Mungu huyu ndiye anayestahili kutukuzwa. Hakika hata wewe watakwambia Mungu wako ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Ndiyo, unaishi katika familia ambayo haimjui Mungu, wewe umeokoka peke yako, imekuwa tatizo. Sema ya kwamba Mungu wangu wa mbinguni uliyeniita, uliyenionyesha njia hii, tazama ninakung'ang'ania. Ninaomba Baba ukaonekane katika familia hii. Mungu ni mwaminifu. Kana Yesu anakwenda kuonyesha mlango, anakwenda kukutetea, anakwenda kusema na hiyo familia. Utashangaa kesho atakwambia Mungu uliye naye ni Mungu wa namna gani? Tunataka tukamwone huyo Mungu wako mahali gani unapomwabudu, mahali gani ulipo. Utashangaa wanakuja wenyewe wanasema, tutakuja tumuone huyo Mungu unayemwabudu ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu wa namna gani? Ninataka nikutie moyo, nikwambie kwamba usikate tamaa katika ile jaribu, katika ile teso ulio nayo. Oh, iko wakati utapita, hilo linapita, hilo linapita, hilo linapita, hilo linapita, hilo linapita. Mwamini Na moyo ushujaa, jaa na moyo ushujaa, jaa na moyo ushujaa. Simama na Bwana, simama na Bwana, soma Biblia, sifu Bwana, mwabudu Bwana, usiache kumwabudu Bwana, usiache kumtafuta Bwana, endelea na Bwana katika maisha yako, endelea na Bwana, endelea na Bwana, endelea na Bwana, endelea na Bwana. Bwana atakwenda kukutetea, Baba anakwenda kukuvusha. Endelea na Bwana, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Huo ni muujiza wako, huo ni muujiza wako, huo ni ushuhuda wako. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Endelea kumwabudu Mungu, endelea kumsifu Mungu, endelea kumwambia Mungu, wewe unaweza. Mungu wewe unaweza. Hata katika hili Bwana unaweza. Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Haleluya.
Amen.
Naomba usimame mahali ulipo. Mwambie Mungu, wewe unaweza. Hata katika haya ninayopitia, Mungu wewe unaweza. Kila mtu analo jambo lake katika moyo, katika maisha yake analolipitia. Hebu mwambie Mungu wewe unaweza. Sema ya kwamba Mungu, nitaendelea kukutafuta, nitaendelea kukuinua, sitakata tamaa. Hata kama ninapitia hili, ninajua Mungu wangu upo. Sitaacha kukusifu nyakati zote, ninajua Mungu wangu wewe upo. Ninajua Mungu wangu wewe unaweza. Ninajua Mungu wangu wewe unatenda. Tunapoimba wimbo huu, hebu tafakari katika maisha yako, ni jambo gani zito ambalo linakukatisha tamaa? Ni jambo gani gumu ambalo linakukatisha tamaa? Umekosa tumaini la kusonga mbele. Umeona kwamba Mungu hawezi. Lakini asubuhi ya leo tafakari hilo. Mwambie Mungu, hata katika hili ninajua Bwana unaweza. Hata katika hili pito ninajua Bwana unaweza. Ndio ninapita katika mambo mengi magumu, lakini mwambie Bwana yote unaweza. Mwambie Mungu wewe unaweza. Mfalme Yesu anaweza. Yesu wetu unaweza. Unaweza Bwana, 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 oh, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, Umesema nasi, ninaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni unakwenda kutusaidia, unakwenda kutuinua. Tunaamini Bwana upo mlango wa kutokea. Hata hivi leo tunajua wewe ni Ebeneza tu. Hatutaacha kukuabudu, hatutaacha kukusifu, hatutaacha kukuinua, kwa sababu tunajua wewe ni Ebeneza, hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ninajua Baba, kanisa lako unalijua, watu wako unawajua. Baba, unatujua jinsi tulivyo, unajua jinsi tunavyoishi, unajua jinsi tunavyowaza, unajua jinsi tunavyotenda. Baba, katika jina la Yesu, hata yale ambayo tunapitia Bwana, wewe unayajua. Ee Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba Bwana neema yako na uweza wako Mungu wetu ukawe pamoja nasi. Nisaidie kanisa lako la Missio Dei, liinue Bwana kanisa lako, ponye kila mmoja Bwana katika hitaji lake Bwana, ukakutane naye na nguvu zako Bwana zikambatane naye. Tazama mwingine anapitia mateso, mateso ya familia. Mungu wa mbinguni ukakutane naye, ukakutane na maisha yake, ukakutane na familia yake, ukakutane nao Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tazama Baba, hadi imefika wakati anataka kukata tamaa ya kusonga mbele, ya kukuabudu, lakini Mungu wewe upo, Mungu wewe upo. Tunatangaza ushindi juu ya maisha yake. Mtazame mama yule, mtazame baba, tazama kijana yule, Bwana mwezeshe, mpe nguvu mpya, achilia uwezo mpya katika maisha yake, achilia neema mpya katika maisha yake, neema ya kusimama tena, neema ya kusimama tena, neema ya kusimama tena, akaendelee mbele, akasimame na wewe katika jina la Yesu, akasimame na wewe katika safari hii, safari ya kuja kwako, safari ya wokovu. E Bwana mabwana, achilia neema mpya, achilia neema mpya, achilia neema mpya, achilia neema mpya kwa kila mmoja, achilia neema mpya, achilia neema mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia neema mpya e Bwana, achilia neema mpya e Bwana, neema ya kusimama tena, neema ya kusonga mbele, neema ya kusonga mbele, neema ya kusonga mbele. E Bwana tusaidie, tusiangalie jaribu, tukuangalie wewe Bwana, tusiangalie pito, tukuangalie wewe Bwana, tusiangalie tunavyopita. E Bwana, tukuangalie wewe, kwa sababu Baba uko pamoja nasi, uko pamoja nasi, uko pamoja nasi, uko pamoja nasi, haujawahi kutuacha, uko pamoja nasi. E Bwana, liatamie kanisa, liatamie kanisa, liatamie kanisa, liatamie kanisa kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakika wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Mungu wetu unayeweza, Mungu wetu unayestahili. Tunakutukuza e Baba, tunakutukuza Mfalme, tunakuinua Baba, katika jina Yesu tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, asante Baba, asante Mfalme, asante Jehova, asante Bwana. Tazama Baba, tunasema asante hata juu ya mtumishi wako uliyempanda mahali hapa. E Mungu wa mbinguni, endelea kumsaidia, endelea kumwinua, endelea kuwa pamoja naye. Mwatamie Bwana, mshike kwa mkono wako katika kazi hii ngumu uliyompa mahali hapa, katika jina la Yesu. Tunajua Baba, matokeo makubwa yako mbele. O Bwana wa Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante Mfalme, asante Jehova. Hata hivi tulivyo tunasema wewe ni Ebeneza, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mfalme mwema, asante Jehova, katika jina la Yesu tunalitukuza jina lako, tunaliinua e Bwana, kupitia jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, wote tuseme amen.